Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo tunazibainisha kwenu baadhi ya adabu ambazo Muislamu apaswa aadabike mbele au kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kwanza, wujubu taatihi wa qatifau atharihi wa tarassumi khutah fi jamii masaliki dunya wa din. Adabu ya kwanza ni wajibu wa kumtii mtume na kufuata athari zake, yani yale mazuri ambayo mtume anayafanya basi uyafuate, na kushika hatua zake, kufuata njia yake katika njia zako zote za duniani upitazo, lakini pia za akhera, kwa maana za dini. Hili ni eneo la kwanza, utii wa mtume uwe ni wa kweli na wala si wa kinafiki, na wala utii huu haukusudiwi ile kwamba mimi nampenda mtume kwa kusherehekea tu maulidi na mfano wa hayo, lakini pamoja na hayo ni kumtii na kufuata suna zake. Ya pili, alla yuqaddima ala hubbihi wa tawqirihi wa ta'dhimihi hubba makhluqin au tawqirahu au ta'dhimahu kainan man kana, ni kuto kutanguliza mapenzi yake au heshima yake mtume au kule kumwadhimisha kwake, kwa kuwa mapenzi ya wakampenda kiumbe chengine zaidi yake mtume na kukiheshimu na kukiadhimisha namna kiwavyo. Hapa inapozungumziwa kaina mankana, namna kiwavyo, ina maana kwamba hata awe baba yako kama tulivyosema, au mheshimiwa yoyote, awe ni kiongozi katika ngazi ya taifa au mpaka chini, au tajiri kwa namna zake, basi mapenzi yake yawepo, lakini yasizidie mapenzi yake mtume sallallahu alayhi wasallam. Na adabu ya tatu ambayo kwa leo itakuwa ya mwisho, muwalatu man kana yuwali, kumpenda, kumfanyia wala, kuwa rafiki, kumrafiki yule ambaye alikuwa akirafikiwa na Mtume Muhammad, yani yule ambaye alikuwa akipendwa na Mtume, na si lazima kwamba yule aliyeishi naye Mtume, lakini ana sifa zile ambazo wako watu Mtume aliwapenda kwa sifa hizo, basi wewe wapende kwa sifa hizo. Wa muadatu man kana yuadi, na kumfanyia uadui yule ambaye alikuwa akifanyiwa uadui na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ina maana kwamba ni mtu zama zile alikuwa akichukiwa na Mtume kwa sababu fulani, basi mtu huyo hata kama leo unaye hapa ana sifa hizo za yule aliyechukiwa na Mtume, basi nawe umchukie, hafai. Waridha bima kana yardha bihi, na uridhie kwa kile ambacho Mtume alikuwa akiridhia. Walghadab lima kana yaghdhabu lahu, na uchukie kile ambacho Mtume alikuwa akichukia. Shukran lakum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.